Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, watu tumekutana kupeana taarifa zote ambazo trend huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Juma Lokole. Ameweza kuchukua ujumbe ambao ameweza kuandika Wakazi akimtetea Zuchu baada ya TCRA kusema kwamba alisikika akisema neno ambayo sio zuri, maudhui ambayo sio mazuri kwenye kipindi cha Refresh akiwa na mwanadada Aaliyah. Wakazi yeye amepinga na kusema kwamba jamani, mbona mimi nasikia neno mtambo kama Zuchu alivyosema, na Zuchu pia akajitokeza na kusema kwamba mimi kama brand ambassador I can never kuongea kitu ambacho sio kizuri au kutumia lugha yoyote ya matusi kwenye interview yangu, kwa sababu kwanza nina akili timamu, pili inaumiza brand yangu kwa kampuni au kwa taasisi yoyote nitakayoiwakilisha kama sura yao. Hivyo basi neno nililotumia pale ni mtambo, na naomba msamaha kwa kila aliyehisi au kusikia tofauti na neno lile ambalo niliongea mtambo. Anarudia tena Zuchu na kusisitiza jamani, ni mtambo. Pia msanii Wakazi ameweza kutetea na kusema kwamba jamani, alafu kwanza kitu ambacho pekee kinishangaza, Wakazi anasema kwamba TCRA jamani, mnanishangaza sana. Yaani kipindi kiluka mwaka 2021 mwezi wa 3 mwaka jana, ni karibia mwaka mzima sasa, umekaribia kupita kutoka maudhui haya yamerushwa, lakini nyinyi ndio mnakuja kutoa hukumu leo ambayo pia sio ya ukweli. Maana maudhui ambayo ameongea au maneno ambayo ameongea ni mtambo. Hebu nisaidieni jamani, wananzengo, Zuchu na Aaliyah wamefanya kosa gani hapo? Inaonekana kabisa hata ukisema kwamba mwalimu mkuu mama yake, basi TCRA watatafasiri kama vile mtu umetumia matusi au umetukana. Asa kwamba kwa level hiyo jamani, mimi ningekuwa ni waziri husika ningewafukuza kazi wote, au umetumwa nini? Maana hata sielewi jamani. Huyo ni msanii wa kazi, msanii wa hip hop ambaye huwa anaishi Marekani, lakini pia huwa anakuja Bongo mara moja moja, vitu kama vile. Ameweza kutetea na mtetea Zuchu, na Zuchu amesema kwamba jamani, kikweli hata mimi pia nilisema mtambo. Msanii mwenyewe wa kazi amesema ni mtambo. Juma Lokole baada ya kusikia vile, na yeye akachukua ule ujumbe wa Wakazi na Zuchu, akaja akaposti na kusema kwamba kabisa, yani ina maana hawasikii kwenda kusema kwamba hawasikii hata kidogo neno lilosema Zuchu ni mtambo. Wanakuja kusema kwamba eti tuweka kwenye uangalizi wa miezi mitatu, wakati neno lenyewe lilotamka Zuchu ni mtambo na sio kama wanavyodai wao. Wanasema kwamba Wakazi anaeja utamuua siku moja. Sasa ndo nini kutetea utopolo? Wanasema kwamba lafuzi ya Kizanzibari hajaielewa au ni makusudi tu jamani. Wanasema kwamba Akome amezidisha mbwembwe nyingi kwenye kuongea, anajikuta anaongea hadi matusi. Wanasema kwamba baby baby kona kona. Wanasema kitambo ndio nini? Sasa ndio matusi yenyewe hayo. Sakosa linafanyika one day, ila kesi inaunguruma miaka 19 baadaye. Sasa haijalishi kama alivaa Aise, wanasema kwamba afafanue mtambo wa nini hapo tu ndo atuambie tutaelewa, lakini sisi tunaamini alichokiandika ni matusi. Juma Lokole usitetee. Wanasema kweli bwana, wanazingua kitu kimetokea Machi 2021, leo ndo uje ukione na kutolea ufafanuzi na kutolea maamuzi juu ya lile swala ambalo lilitokea mwaka mzima karibu. Acheni bana na visa vya ajabu nyie. Wanasema kwamba mimi mwenyewe nilisikia wewe una mtambo. Wewe una aise jamani. Wanasema kwamba wapuzi tu hawa jamani. Wanasema kwamba fuatilia mawasiliano ya mtu kwako. Wakisema kwamba mie nimejaji kichwani sioni kosa cause toka kipindi kinaruka nilikuwa najua kuwa ni mtambo, wala waliotafasiri vibaya basi ni viraza, hawajui chochote. Unasema kwamba hatukusikia Juma. Amesema kwamba una Unasema kwamba nimesikia una mtambo. Unasema kwamba jamani, itafuteni haki, hawa TCRA wana nini hivi kweli? Kazuchu ketu kanaweza kutukana mbele za watu kweli eh? Zuchu kweli? Na yule aliyekuwa anatangaza tumbo kubwa uvivu. Wanasema hakuna mtambo pale, msitudanganye. Matatizo wanafuatilia wambea waliotafasiri kuliko kusikiliza kwanza kipindi chenyewe. Kazi ipo kwa wasanii, yaani wasanii wanafuatiliwa Mamlaka husika zinafuatilia taarifa kwa wambea na si kufuatilia kwenye media. Unasema kwamba kulemba sauti mimi mwenyewe nilisikia alichokisema TCRA. Unasema kwamba alafu ni wapuuzi tu kweli, unajua mambo mengine ni ya kiboya sana. Sasa mtambo ina maana gani? Ina maana mashine, ina maana sio mashine. Sasa hapo kuna shida gani? Kwani kuna walioimba yani simuelewi. Unasema kwamba mimi sijasikia mtambo, kwa hiyo unataka kutuambia kwamba alisema nani akakuandikia? Nimeandika mwenyewe. We mtambo. Acheni bana, hakusema hivyo. Wasema yani hiyo mtambo alivyotamka ndio tatizo linapoanzia hapo. Unasema kwamba lile zee la wasema bwana we msiwetee ujinga sisi wala ubabaifu, ameongea matusi. Ongea matusi hapo aisee. Wasema hivi kweli hamkusikia mtambo? Wasema kwamba Juma Lokole mmekosea, mkubali. Wasema mimi mwenyewe nilisikia tusi sio mtambo. All in all, hii issue ni ya muda mrefu sana, tushaisahau kabisa, so haitakiwa waipotezee tu. Wasema basi TCRA masikio yao ni kama yangu. Wanasema kwamba licha ya hivyo wameona Wasafi ndo pakuvuna, maana interviews ni nyingi sana alafu ni ya kitambo pia. Wanakuja kuanza kuhukumu mwaka huu, kweli ni haki? Wasema hata kama ametoa lugha ya matusi basi hakuzamilia na wamsamee tu TCRA. Wasema katukana bana, jamani we kuna mtambo wa kutungia nyimbo. Wasema kwamba yani tatizo bosi kasema hawamwezi kiserikali, haya ndio matokeo yake, na wao wanadhani wanamuonyeshea bosi wake atafungiwa kila kitu. Huyu anasema kwamba hakuna haja ya kujibizana na serikali, hali neno linalotamkwa pale tatizo alipo kwa Zuchu, tatizo lipo kwenye kupenda kiki za kijinga, kuedit edit kwenu ndio kumpelekea haya machache yaonekane yame. Unasema kwamba hawa wanatumwa na sio bure. Clouds juzi hapa walifanya matamasha, Sarafina na Gigi walivaa nusu tupu, lakini sijaona TCRA ikiwafungia bakuli. Okay, wasema kwamba huyo asizingue. Unaona wanatukana wengi. Wanasema kwamba uzuri wao wanasema kwamba mimi nisingeomba msamaha eti kisa mawazo machafu ya watu, kosa liwe langu. Wanasema kwamba makosa mangapi yanatokea na mahakama inachukua hatua muda huo huo au baada ya muda. Wanasema Juma Lokole, wewe na wenzako mnaoendesha mjadala huu tutaweka ndani. TCRA tumeshasema. Hizo ni baadhi ya komenti za watu, sijui una maoni gani? Wewe komenti yako, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi nyingi zaidi.